Sasa jamaa iko namna hii, tumemwozesha mke hapa, ametuletea mume, sema tumwozeshe, tumemwozesha. Kumbe ule mke una mume mwingine, mume wake mwenye amezaa naye vijana, na ule mume aliyomuoa ng'ambo amekuya muoe, mtukue mke wake aende naye. Sasa huyu mume wake amegundua njama za mke wake kwamba ukimbia, na amegundua zaidi kwamba ule mwanamke kumbe una mwanamume mwingine. Kesi zimeenda kotini. Sasa ule bwana ameitwa akaambiwa, huyu mwanamke una mume na una vijana. Sema mimi hakuniambia huyu mwanamke, aliniambia mimi mume wake amekufa. Mwanamke amemuua mumewe na mumewe hulala naye kitandani kila siku. Nalikuwa huya mayatima, kumbe huipatia nchi za bure, ana yatima, yeye ndio yatima ule. Alhasili kesi zimekuwa ngumu. Ule mwanamume alipoyasikia yote haya akasema, lakini sasa huyu mwanamke anapaka ujauzito wangu, kwa sababu mimi nimekuja hapa kiasi cha kama wiki 3, na hizo wiki 3 tumeshinda na yeye sana, ingawa mara nyingine huja akalala na watoto, yeye unaniambia, na tumetukua hoteli. Sasa itakuwa iye ule mume wa kule unaangalia, kiama kitasimama, mimi simwati mke wangu, na huyu naye unaangalia kiama na kisimame sasa yao, huyu mimi ni mke wangu na mimi pia nasimwati. Mwanamke ametutia kwenye mitihani. Sasa huyu mwanamume wake wa kwanza ni duyuthi, duyuthi nambari moja tena, kwa sababu yeye yua kwamba mke wake amemwendelea na mwanamume mwingine kwa yu, lakini bado hunena mpenda mke wake. Na ule wa pili naye hunena, bana, mimi sitaki, nataka nimtukue huyu mwanamke niende naye, ni mke wangu. Ni duyuthi miwili imepambana mahali pamoja, mwanamke yuko pale pale katikati. Sasa tumeketi pale, hatuna ushauri wa kutoa. Huyo mwanamke mwenyewe akiitwa pale karibu hayaneneki, lakini angalia, ni mahaba bana, tana wata mateso na mahaba, waenda kwenda kupenda milulu bana, ukanena hawa ndio wale walitoka mbinguni kule. Ndio wale mwenye kutunga mashairi alisema, mahaba ni maumbuzi, ni kazi ya toka kale, yamekosa wauguzi, hayatapata milele. Mashehe na maazizi huugua kama wale, msinifanyie upuzi, wenzangu nipeni pole. Kwa hivyo tumempa pole na sisi tukua pole zetu. Ule mume antaka mkewe na huyu antaka mkewe, mwanamke imeshikanishwa ndoa mbili. Kihakika yeye afaa kuwa ni haki wa ule mke wa mume wa kwanza, lakini naye ule mume wa kwanza kuishi na huyu mwanamke ni uduyuthi nambari kubwa, ng'ombe. Lakini mwenyewe kwambia bana, angalia Mungu, inna Allaha ghafurur rahim, asema Mungu tamsamehe, lakini bora asimkose yule mwanamke. Alichonacho yule mwanamke si ui, lakini kama sura hana, kama ni umbo hana, mengine ni wale wanaume wawili ndoyo.